Hii ni sehemu ya pili ya Arrival of Eagles. Kama hujaona kipande cha kwanza, kliki kipopo hapo juu ili ukatazame full recap. Walivyofika kwenye jumba la dhahabu la baba yao, walimsubiria sana, ila baada ya muda mrefu mwamba akatokea. Alivyokuja aliwasema sana, kwa nini wamekuja bila taarifa? Wao akadai kuwa wamepiga sana simu ila zikawa hazipokelewi, ila kikubwa wanataka akae chini ili wajadili kidogo. Baba yao Onwa akawaambia kuwa kama kuna jambo mnataka muongee na mimi, labda kesho. Sasa hivi naenda kupumzika. Madogo walipaniki kinoma, kwa nini mzee wao anawakaushia isee. Huku upande wa pili Chisom hakupotezaga uhai, alizimia tu. Baada ya kutoka hospitali, anko wake akawa mpole mno, akaanza kumuomba msamaha. Hakuwa na lengo la kumbamiza kofi. Kuonyesha kuwa yuko serious sana na jambo lake, akamwambia kuwa ifikapo jioni nitakuletea TV yako. Chisom alishukuru sana isee, maana alikuwa kamisi kuangalia movie hadi sio poa. Na ukizingatia sasa hivi mgonjwa atakuwa habanduki kwenye series. Ukwa alikuwa anatazama mali anazomiliki baba yake. Aisee, ni ufahari mtupu. Jumba kali, magari aina zote, maeneo ya kujidai. Alipofika hapa aliwaza sana kuwa hizi pesa za baba yake ni za namna gani, maana pesa ni nyingi ila familia imetengwa, tena inateseka kweli kweli. Ilivyofika usiku, mzee alikuwa akajiegesha kwenye kochi, huku akamfata. Emu, naomba tuongee kidogo sisi wawili, yani uniunganishe kwenye huo mchongo wako. Mzee wake akajifanya kama hamuelewi hivi. Dogo akamkazia kule juu, kule maeneo, kule kwenye chumba chako cha siri. Mzee alishtuka sana kwamba kile chumba cha siri ni cha kwake peke yake na haitakiwi mtu mwingine yeyote yule kuingia mle ndani. Dogo akazidi kukazia kama itahitajika hata kumtoa mtu kafara, yeye yuko tayari. Mzee wake alishtuka sana. Yaani wewe upo tayari kumuua kaka yako? Kakasema kako tayari kutoa uhai wa kaka yake. Mzee akaanza kumkazia pale kuwa yeye ni mtoto wa Mungu na ametakaswa kwa dhabihu takatifu, hajihusishi kabisa na masuala ya giza. Hapa Ukwa alitaka aunganishwe na mzee wake kwenye masuala ya giza ili naye apate pesa, ila mzee wake akamchomolea ise. Emu, naomba kwanza unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Hapa amekaa na mzee wao ili wawasilishe matatizo yao, maana aliahidi kuwa atawasaidia. Aki akadai kuwa anaomba pesa ya mtaji akaanzishe biashara, maana anataka aje amsaidie mdogo wake Chisom aende shule. Atampambania kweli kweli kwa kila hali na mali. Ila kwa upande wa Ukwa, yeye akamwomba mzee wake kuwa amuunganishe kwa chochote kile, yeye yuko tayari, ili mradi tu awe na pesa nyingi sana kama za kwake. Mzee akasema, mimi kiukweli sina pesa na sina mchongo wowote ule wa kuwaunganisha nyinyi ili mtoboe. Nendeni sokoni mkabebe vitu kichwani, ziwe karanga au biskuti au pipi, ili mradi tu mpate hizo mia mia mbili zenu tu. Ghafla Nancy akatokea, alidai ni dada yake, kumbe sio bwana, hawa ni wapenzi, wapo kwenye uchumba, tena ni wa moto sana. Alipomuaga jamaa akamwambia kuwa kuna kiwango cha milioni 1 naira nimekutumia kwenye akaunti yako, kwa hiyo kama haitotosha kwenye matumizi yako basi utanijulisha chapu sana ili nikuingizie kiwango kingine. Kila mtu alishangaa sana pale, maana mzee alisema hana hela. Sasa hizi hela ambazo anataka ampe huyu binti zinatoka wapi? Akawaambia kuwa atawapa nauli warudi kijijini. Aisee, walifoka kinoma yani. Kwa nini? Yani kwa nini watendewe hivi? Baada ya muda walitimuliwa tena bila hata nauli. Walikuwa wanalalamika muda wote yani. Ila huyu Chinelo aliwaonea huruma sana, akawapa vichenchi vyake alivyopata baada ya kuponda kokoto na mbao nyingi kubeba kule saiti. Walimshukuru sana aisee. Huku akasema, mimi kijijini siendi, nakomaa hapa hapa tu mjini mpaka kieleweke. Wewe una biashara gani na wanangu? Kwanza umewapa shingapi na hizo hela umezitoa wapi? Unaniibia mimi pesa zangu? Hapa mwamba anamfokea mkewe Chinelo, maana alijua kuwa amewasaidia wale madogo nauli. Aisee, Chinelo alijitetea sana kuwa zile pesa alitoka nazo saiti ndizo alizowapa. Mwamba hakuelewa chochote kile, akamtuma mtumishi wake Baroti amfanyie unyama. Kweli bwana, Baroti akamkaba kweli kweli yule Chinelo mpaka akapoteza maisha. Halafu akaambiwa kuwa najua unajua unachotakiwa kukifanya. Hisia mbaya zilimjia mama yake na Chinelo. Alipiga sana simu, simu nyingi sana, ila zikawa hazipokelewi. Akawa analia tu aisee.
Bwana Baroti kabeba chepe ili afanye jambo la kuuzika ule mwili wa Chinelo. Katika harakati za kubeba ule mwili, ghafla yule Chinelo akaanza kukohoa, ikimaanisha kuwa uhai wake angali upo. Jamaa alishangaa sana, hii ni miujiza ya namna gani? Maana muda ule alimuua kabisa yani. Akaona huyu dada huenda ana kusudi la kuwa hai. Ilibidi kwa siri sana ampeleke kijijini kwao, akamwache huko, na akamwambia kuwa asirudi tena kwenye jumba la dhahabu la mume wake. Chinelo anarudi, anamwambia mama yake kuwa ile ndoa ilikuwa sio ndoa sahihi kwake, maana mumewe alitaka kumuua kabisa. Aisee, walilia sana kwa huruma. Mama akasema alimwambia maana yeye ni mtu mzima, ameona vitu vingi sana. Basi bana, walishukuru sana kwa kuwa Chinelo alikuwa yupo hai. Hawa madogo walijiingiza kwenye michongo ya Saidia Fundi. Wakati wanapiga kazi, ghafla wakamuona mshikaji wao waliopotezana naye kitambo sana. Akaja maeneo pale, akawa anawauliza kuwa wanafanya nini kwenye ofisi yake. Wao wakadai kuwa wamepewa mchongo wapige pale pale. Aisee, mshikaji wao alikuwa tayari ameshatoboa kimaisha. Akawatoa pale, akawapeleka wakaenda kula, kisha wakaanza kupeana experience za maisha. Akina Ukwa wakamuelezea kila kitu kuhusiana na mzee wao kutokuwazingatia na namna maisha yao yalivyokuwa magumu magumu sana. Jamaa akasema hakika nitamchukua Ukwa kisha niende naye China ili akamuoneshe machimbo ya kutengeneza pesa. Baada ya muda mfupi atakuwa ni tajiri tena mwenye pesa mbaya mbovu. Aisee, walimshukuru sana kisha wakaanza kuimba. Logogo, logogo, logogo gayesho. Fire maya gaya maya logogo gayesho. Logogo, logogo, logogo gayesho. Fire maya gaya maya logogo gayesho. Aisee, walifurahi sana aisee kwa kuwa Ukwa amekula shavu la kwenda China. Yaani mtu atakaye kuoa mjomba inabidi awe analeta mahali kila wiki. Yaani awe ana renew ile mahali, maana umepika chakula kitamu sana. Hapa anko ametulia na Chinelo. Katika stori za hapa na pale, Chinelo alikuwa anamshukuru sana anko wake kwa kumrejeshea ile TV yake. Yaani sasa hivi ni mwendo wa burudani tu. Anko akishota tabasamu, utani ni mwingi sana eneo la tukio. Kuna ndinga iko lesi kinoma, ikafika kwenye jumba la tajiri. Honi ni nyingi mno. Akashuka mlembo ana hasira kinoma, akazama ndani, akaanza kufoka mno. Ameusanukia ule mchongo. Huyu ndiyo yule dada waliompigaga kibunda na madawa ya kulevya wakachukua. Hapa analalamika kuwa ameshtukia mchongo. Kwa hasira zaidi akampa Onwa masaa 24 arudishiwe zile pesa zake, maana biashara ilikuwa ni ya kihuni tu. Kisha baada ya kutema povu sana akasepa zake eneo la tukio. Mwamba akamzumu kwa mbali hivi, alafu akasepa. Tunaanza na polisi wa mchongo. Kuingia kwenye gari, chuma hii hapa kwenye ubongo. Mwamba polisi wakati anataka ajitetee alikuwa tayari ameshachelewa. Bidada akamwaga ubongo. Kisha simu yake akaibeba yeye. Onwa akavuta nyaya nyingi sana kwa bwana afande. Wakati anatoa taarifa za ujio wa yule binti, akashangaa sana kusikia sauti ya yule yule binti, na akamwambia kuwa tayari mwenzako ameshatangulia mbele za haki, kwa hiyo unayefuata ni wewe, ujiandae. Ukwa akaja kwa dada yake Chisom ili wanafamilia watoe baraka zao ili safari yake ya kwenda China iwe ni ya unyama zaidi. Baada ya dua nyingi akapanda kwa gari ili wasepe airport. Aki akagonga kioo pale. Ah, nilisahau cha mwisho, ukiwaona wasichana wanakuja hivi, wewe pita kule, maana wengine wanaweza akakutoa kwenye malengo yako. Wakawa wanacheka sana, ni kuagana tu kwa wingi pale. Kwa kuwa amerudi kijijini, Aki akaona bora aende gereji ili akaokote hata viela kidogo hata vya bando. Alivyofika, anko wake alimkazia sana kuwa waliiba pesa zake, kwa hiyo hamtaki tena. Ila dogo kwa kuwa hana sehemu yoyote ile ya kwenda, ilibidi akae pale pale kibishi. Wakati Nancy akiwa anampetipeti chibaba wake, ghafla yule dada katili akaja tena akashika chuma mkononi, anampa dakika 2 tu amrejeshee pesa zake. Baada ya kuona Onwa ni mbishi sana, akampiga chuma pale ili waende sawa kidogo. Ila cha ajabu ile chuma ilidunda. Mwamba Onwa akanyosha ile pete yake ya ajabu na kuanza kumkaba huyu binti. Huyu binti Nancy alikuwa anashuhudia unyama wote unaotendeka pale. Mwamba akamuua kabisa yani. Kisha akamuita Baroti ili autoe ule mwili wa bidada. Nancy aliogopa sana, akawa na hofu nyingi, huku akiendelea kumuuliza maswali kuwa yeye ni nani na amewezaje kufanya ushetani kama huo. Haya bana, Sasa hivi Nancy ndo mama mjengo. Hapa anahitaji pesa ya kwenda kusuka. Sasa akapewa pesa ndogo sana. Kwa mawazo yake na fikra zake alijua labda ni utani au mwamba anamfanyia planki. Kumbe sio bwana. Sasa huyu mwamba yuko hivi, kama wapo wanadeti na mdada, mdada atapewa pesa yoyote ile anayoihitaji, ila kama akishamuoa tu hatompatia pesa kabisa. Mfano mzuri alikuwa ni Chinelo, alikuwaga hapati kitu kabisa baada ya kuolewa. Huyu Nancy haamini kama kajichimbia shimo refu mwenyewe na mateso yameanza kwa upande wake. Aisee, malingo yote kayatupia mfukoni. Huku upande wa pili gereji ni muda wa msosi. Anko alienda kujikadiria cha kwake tu. Hapa Aki ana njaa sana, njaa inamuuma kinoma, naye anataka aweke chochote kitu bana, ila mwamba akawa anazidi kumkazia. Jamaa akaona hapa gereji ni kwa moto mno, ilibidi akaanze michongo ya kamari kitaa. Karata zikawa zinapigwa kweli kweli. Hata anko wake alipomkuta pale, yeye akamkaushia na kumtolea povu kuwa huko gereji hakuna ishu yoyote ile, bora amwache akomae na kamari zake. Kweli bwana, Aki alipiga pesa nyingi sana na akaenda kumhadithia Chisom kuwa kapata kazi mpya, kazi ya kucheza karata. Kwa hiyo sasa hivi maokoto ni uhakika, lazima Chisom asome bana. Chisom kwa kuwa alipata kibunda kadhaa, alimshukuru sana kaka yake kwa kumjali yeye aende shuleni. Baada ya siku kadhaa mbeleni, hali ikazidi kuwa mbaya sana. Biashara yake mpya ya karata, polisi nao ni wasumbufu sana, wakawafukuza na wakionekana pale watapelekwa jela. Kwa hiyo hapa ndo mwanzo wa maisha kuwa magumu na mabaya sana. Wakati wanazidi kufarijiana pale kwa kula stori, maana hamna chakula mle ndani. Ghafla ndinga moja kali new modern ikatimba pale. Waliposhuka mabodyguard wao wakaingia ndani, mlangoni wakaanza kuchungulia kinachojiri. Akatokea huko bwana amenyosha pamba kali mno, wakakumbatiana huku pisi moja ya rangi ya chungwa ikawa inatoka kwenye ndinga. Baada ya kutoboa kwa kutoka China, huku anadai kuwa anataka adili na mzee wake ili aseme ukweli, maana yeye binafsi ameonyeshwa yule mzee ndiye aliyemuua mama yao. Kuhusu ishu ya shule ya Chisom, atataja shule yoyote ile anayotaka kwenda, naye ataenda, na bwana Aki atapewa mtaji wa biashara, maana yeye anapenda sana michongo ya kuzozana na wateja. Hapa miungu yake inamwambia kuwa watoto wako wanataka wapambane na wewe, pia wanataka wajue ukweli mzima kuhusu kifo cha mama yao. Kwa hiyo inatakiwa ujipange sawasawa. Kweli bwana, mapema sana huku akafika nyumbani kwa mzee wake. Mzee akawa anamcheka sana kuwa kwa hiyo na wewe umeenda kutafuta chimbo la hela huko, sio? Kenyewe kakamtemea mikwala mingi sana kuwa kila kitu kitakuwa bayana muda sio mrefu. Baada ya kutema hizo shiti, kisha kakasepa eneo la tukio. Hapa Chinelo anampa umbea Aki kuwa mama yao ameuawa na mzee wao, akamhadithia kila kitu kuhusu uovu wake, naye akaenda kulimwaga kwa ndugu zake. Hapo ndo walicharuka kweli kweli kuwa watadili naye papendikula. Aki kaja kumtambia anko wake. Anko akawa anamdhalau sana kwa kumwambia kuwa aache kufeki maisha. Yeye akamtolea cheki ya maokoto tena iliyoandikwa pesa nyingi sana. Akadai kuwa ametumwa na ndugu yake Ukwa amletee, ila anko alikataa sana, maana alisema kuwa hiyo cheki inaweza ikawa feki, kwa hiyo haamini kabisa. Basi bwana akaomba amtajie akaunti namba yake inayopokea pesa. Aisee, hakuamini sana kiwango alichokutana nacho kwenye akaunti yake, maana alitumiwa pesa nyingi sana, pesa ambazo zingegharimu miaka 3 au 4 pale gereji. Akapiga magoti kabisa akiwa anamshukuru jamaa. Hapa dogo alikuwa anagoma asipigiwe magoti na anko wake, ila anko akadai kuwa napiga magoti naipigia pesa ambayo umenipa. Leo mapema wakamuita baba yao kistaarabu sana, Akili aseme ukweli kuwa yeye ndiye aliyemuua mama yao. Kwa kuwa ana pesa sana na ushirikina mwingi, akawapuuzia pale na kumuita Baroti awakamate akina Aki na Ukwa ili wawateke. Nao wakawaagiza mabodigadi wao kuwa wamkamate Baroti na baba yao Onwa. Onwa kuona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, akaamua atoweke eneo la tukio. Hapa sasa ndo vita imeanza kati ya baba na watoto. Sijui nani atatoboa katikati yao. Na hapa ndo inakuwa mwisho wa hichi kipande cha pili cha Arrival of Eagles. Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiweka kipande cha mwisho cha hii movie. Na nikiwa na waaga, naomba tuimbe kwa pamoja. Logogo, logogo.
Logogo gayesho fire maya gaya maya logogo gayesho logogo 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 gayesho fire maya gaya maya logogo gayesho.